Sheikh Adamu huyu shahidi wangu wa hilo. Zinakuja kesi zinatoka Ilala, mimi nazirudisha Ilala. Mimi nataka nizipokee kesi kutoka Ilala kwa rifaa ya Sheikh Adamu. Nalisema hilo. Sawa sawa. Na ndio maana hata huku mimi nimepata nguvu kubwa ya kuja kwa sababu ya mwaliko wa Sheikh Adamu. Ingeniita peke yake tu familia ya Abune nisingekuja, maana ingekuwa nampituka nani? Sheikh Adamu. Inaeleweka vizuri? Yaani katika kipindi changu nasimamia protocol na utaratibu na kanuni regular. Haliji jambo kwangu tena litoke Msongola lije huku moja kwa moja, anaambia hapana. Juzi imekuja kesi imehukumiwa Ilala, nafikiri ina malalamiko, nikamwambia haiwezi kuja hivi. Sawa? Na uzuri watu wanashindwa kuelewa, kuna shekhe wa kata na kadhi wa kata. Kwa hiyo kuna mambo wala sio ya shekhe, kuna mambo ni ya kadhi. Tunafanya jambo hilo sasa, na insha Allah tuseme wote insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah. Baada ya muda mfupi kabisa, katika kila kata zitakuwa na nyongozi zake imekamilika: shehe wa kata, kadhi wa kata, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata. Sawa sawa. Na zile jumuiya zetu mbili, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana na katibu wake, sawa sawa, na wajumbe wake, na mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama na katibu wake na wajumbe wake. Vitu hivi vijulikane, na tukiweza hilo mambo yatakuwa mazuri kabisa. Yanamalizika huku, hata yakija huko juu yanakuja kwamba labda marekebisho tu, lakini hatuwezi kufikia hapo isipokuwa wote tuna kauli kuondosha lile neno shehe wa BAKWATA na shehe ambaye sio wa BAKWATA. Jamii yetu imeharibika huku kote, kwamba leo shehe huyo shehe wapi? Shehe wa BAKWATA? Hapana, ndoa ni ndoa tu, haina UBAKWATA wala usiokuwa UBAKWATA. Iliyotajwa ndoa katika Qur'ani na hadithi za Mtume ni hii ndoa yenye nguzo zake tano, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo nitawaomba ili inshallah litashughulikiwa na shehe wa kata. Sheikh Adamu atakuja na ujumbe wake na kamati. Sharifu yuko wapi bwana? Viongozi wanakuwa wangapi? Kuanzia shehe wa kata 30, watu 34 wako hapa Msongola. Watu 34 ambao wanashughulikia kata ya Msongola tu. Kwa hiyo mwalimu usio na wasiwasi na wananchi wote wasio na wasiwasi. Haya mambo yatakwenda vizuri. Madrasa zetu zitasimama, misikiti yetu itasimama, ndoa zetu zitakwenda vizuri, mirathi yetu itakwenda vizuri na biashara zetu zitasimamiwa vizuri. Baada ya kwa muda mrefu haya mambo hayapo. Mimi nachotaka shehe wa kata huyu, maana mimi ni msaidizi wa mufti kwa Dar es Salaam, huyu msaidizi wa mufti Ilala, huyu bwana msaidizi wa mufti wa Msongola. Imeeleweka vizuri? Hapa kuna mufti watatu. Mufti watatu. Huyu ndio mufti wa huku, kwa sababu ofisi yake sio yake, ni ofisi ya nani? Ya mufti ya kata. Ofisi yake sio yake, ni ofisi ya mufti ya, ofisi yangu sio yangu, ni ofisi ya mufti ya. Kwa hiyo sisi tunamsaidia mufti. Tunatakiwa sisi wenyewe tuwe na team work, tuna mtandao wetu, na mswala wasiwasi, hilo jambo linafanyika vizuri kabisa. Hayo mambo ya shule, hayo mambo ya misikiti, hayo mambo ya ndoa. Hatutaki tena ndoa inatoka huku inakwenda moja kwa moja kwa Sheikh Majaliwa Kinondoni. Matusi haya katikati hapa. Tutakuwa hatujielewi, hatujitambui, na sisi wenyewe majukumu yetu hatuyajui. Na tushaanza kuandika barua ambayo Sheikh Majaliwa ikija barua kutoka Msongola irudishe Msongola ili ifate utaratibu. Umeeleweka vizuri? Mwalimu, nitaiangalia ratiba ilivyo, lakini inshallah nitakupa jawabu hapo hapa kuangalia na hali ilivyo na haja ya kufika huko. Lakini unawasiliana na Sheikh wa wilaya? Unawasiliana vizuri? Sheikh wa kata unasema unawasiliana naye? Na anakuja vizuri. Shirikiana na Sheikh Adam vizuri kabisa kuhusu hivyo vituo, kwa sababu imetokea jambo Mbezi huko, watu hawakuwa wanamjua shehe wao wa Ubungo, likaja tatizo kubwa, akaja mkuu wa wilaya akafunga kituo kwa sababu tu hajulikani katika kata yake na wala hajulikani katika wilaya yake.
Hili ni tatizo. Hili nini? Na serikali inatuona sisi hatuyajui majukumu yetu. Sawa sawa? Lazima ulipokuwa ujitambulishe kwa shekhe wa kata, umpe ushirikiano, akupe ushirikiano. Shehe wa kata taarifa zako awe nazo, lakini na Shekhe Adamu kwa sababu ndio mwenye wilaya yake awe anazijua. Mimi nakuja juu, yani mimi ndio mdogo wao katika hilo. Hawa wako huku wanafanya kazi kama mimi. Likishindikana ndio linakuja huku. Na inshallah halitoshindikana. Uzuri wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limekaa kwa pyramid system. Inaanza taifa, mkoa, wilaya, kata, msikiti. Hayaharibiki mambo. Inshallah Mungu atajalia kila la kheri. Lipi sijaligusa bado. Maana haya mawili nimechanganya.
La kiwanja cha bwana.